Inshallah na mimi kufuata amri ya sahibu maqam Said Muhdar, kwa amri yake, na mimi nitaongea yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniafikia. Sote tunajua tuko kwa hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban sisi watu wa Maulidi au watu wa Tarika Ali Baalawi, katika swala zetu au tukiwa katika jalsa utasikia ratib al-Fatiha, tia Fatiha wa ila hadrati nabi wa ila hadra. Fama maana al-hadra? Hii hadra yamaanisha nini? Al-hadra ni ambapo watu wanapokusanyika na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala
Na Imam Ali bin Muhammad al-Hussein al-Habashi katika kueleza maana ama kutaja hadra, ukiangalia milango yote ya Simtud Durar karibia yote imetajwa hadra. Fa subhana alladhi abraza min hadratil imtinan, ya kwanza. Katika mlango wa 4, wabaqiyat rayatuhu fil kauni manshura ala mari al-ayami wash-shuhuri was-sinin da'i ta'alluqi bihadhihi al-hadrati al-karima, ya pili. Na ukiendelea mbele na mbele na mbele kumetajwa hadra, kueleza kuwa hadra ni pale unapokuwa mbele, muwajahatul mu'azzam. Al-Imam Rahil aeleza katika kitabu chake cha An-Nafaisu ad-Durar, kama sijakosea, An-Nafaisu ad-Durar fi sharhi Maulidi Simtud Durar, katika kufanya sharh Al-Imam Rahil Said Muhammad bin Sharif Said Albil aeleza sharhi yake katika miongoni, ameeleza kwa urefu, lakini katika miongoni wa sharh asema hiya makanu muwajahatul mu'azzam. Hadra ni makani, yani ni mahali unapomwelekea mtukufu au mheshimiwa. Kwa hiyo sisi sote tuko katika hadra ya akramul khalq, afdalul khalq, ambaye ni nani?
Mashaallah.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasawur tu kwa akili yako, ukiwa katika hadra ya mwalimu wako au shekhe lako au mzazi wako, uko katika hali gani?
Surur.
Uko katika hali ya heshima ya juu, kuwa uko mbele ya ima mkubwa wako au ni shekhe lako ama ni mtu ambaye amekuzidi. Kaifa ukiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa katika hadra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima uwe na adabu. Na miongoni mwa adabu al-hadra, kitu cha kwanza ni nyingi, lakini nitataja vitu vitatu. La kwanza ni tusafishe nyoyo zetu min al-hiqd wal-ujub wal-hasad wal-fitan wa min kulli shar. Nyoyo zetu tusafishe kutokamana na hasad na chuki na ujub na kibri na ain. Na kabla na baada ya kusafisha nyoyo zetu, na tuhakikishe kuwa nguo zetu pia tunazokuja nazo ni safi. Kwa sababu ya nini? Huwezi kuja katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa ilhali wewe ni mchafu wa moyo, ni mchafu wa nguo, ni huna tahara, kisha waja kwa hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie Nabii Allah Musa alipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuita katika hadhara yake, alimwambia nini? Fakhla'na alayka, vua viatu zako. Kwa sababu viatu mara nyingi vina najisi. Huwezi ingia katika hadhara na ilhali una najisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwambia fakhla'na alayka, kwanza vua viatu vyako. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukikusanyikia katika hadhara yake ni lazima tuwe wasafi wa moyo na nguo zetu. Kitu cha pili, ilkau sam'i, kuhakikisha masikizi yako uwe watulia, wasikiza yale yanayosoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uwe na uko hadhir. Kwa sababu ya nini? Uko mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allah Musa pia akaambiwa nini? Fastami' lima yuha, sikiza unachoteremshiwa, unachoambiwa. Kwa hiyo ukiwa katika hadhara lazima uwe na utulivu, uwe hadhir, wasikiza yale maneno. Na wallahi lau ukayasikiza yale maneno na ukayafahamu ya mabwana wakubwa kama al-Imam Ali al-Habshi, basi wallahi yale maneno yaweza kukuliza kwa ule uzito wa maneno kama yale. Na watu kama hao ndio walimjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia adabu ya mwisho ni idamatun nadhar. Nimesema nitataja tatu kwa sababu ya wakati.
Tataja tatu, ni nyingi, lakini tataja hizi tatu kisha nitakaa nipeane maiki kwa Said Mukhtar. Kwa hiyo adabu ya mwisho ni idamatul nadhar. Pale unapokaa uhakikishe kuangalia huku, watakuwa kuona anaingia nani, anayetoka nani, waangalia kule, waangalia kule. Huko ni kukosa adabu na hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukiwa katika hadhara kama hizi, anayetajwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalul khalq, akramul khalq, ni masahaba wamekaa naye wakawa ni wenye kumtumikia kwa sababu wajua daraja yake. Na mimi na wewe leo tukusanyika katika hadhara kama hii, basi tuwe na adabu, tujue kwa twamwelekea almuazzam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi sikusimama isipokuwa ni imtithalul amr. Kwa hiyo nitasimamia hapa. Wa shukran lihusni istima'ikum wa as'ada Allahu awqatakum.
لا شكرا.